Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa mwishoni mwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe kikosi hiki kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kikosi hicho ni kwamba wanakwenda kufanya maboresho kwa kule ambapo wameweza kuteleza, basi wanataka kufanya marekebisho na kuweza kukirekebisha kikosi hicho. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani. Tukienda kuanzia kwa upande ambao Simba watakwenda kuachana na mtu, basi ni upande wa goalkeeping ambapo tunashuhudia Simba watakwenda kuachana na Beno Kakolanya, ambapo taarifa za ndani kabisa zinadai golikipa huyu anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kwa hiyo Simba watakwenda kumpoteza Super Beno Kakolanya. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuachana na fullback Gadiel Michael Mbaga, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba tayari wameshakamilisha usajili wa Yahya Mbegu, mchezaji kutokea EF. Kwa hiyo yeye ndiye atakayekwenda kurithi nafasi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Lakini katika eneo hilo la wazawa, klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuachana na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyu naye pia anakwenda kumaliza mkataba, na taarifa za ndani zinadai kwamba mchezaji huyu atakwenda kujiunga na Singida Big Stars. Mchezaji mwingine ambaye Simba watakwenda kumwacha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, ambapo taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu atakwenda kuachwa na ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu, na za ndani kabisa ni kwamba atakwenda kujiunga na timu hapa hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Bocco naye pia atakwenda kuachwa, na bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Kyombo. Habibu Kyombo, klabu ya soka ya Simba itakwenda kumwacha kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha, na bila kusahau Jimson Mwanuke anakwenda kumaliza mkataba. Simba watakwenda kumwacha ili aende kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine. Lakini klabu ya soka ya Simba katika eneo la wazawa, basi kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuacha. Lakini mpaka sasa kuna taarifa zinadai kwamba baadhi ya viongozi hawakufurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Kibu Dennis. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wanataka mchezaji huyo aachwe, huku wengine wakitaka mchezaji huyo aendelee kusalia. Hebu kama ni mdau wa comment, je, Simba wamuongezee mkataba Kibu ama wamwache? Shuka hapo eneo la comment, ka comment kwa upande wako, Kibu aendelee kusalia ama aondoke? Sasa tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao klabu ya soka ya Simba Sports Club inakwenda kuacha mwishoni mwa msimu huu ni kama ifuatavyo. Katika eneo la beki, center beki, basi Simba watakwenda kumwacha Mohamed Ouattara Mogo. Beki huyu kutokea Ivory Coast anaonekana kuto kuendana na klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba watakwenda kumwacha Joash Acheni Onyango na kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta beki mwingine wa katikati, kwa sababu beki huyu ameomba kuondoka. Kwa upande wa kiungo, klabu ya soka ya Simba itakwenda kumwacha Ismaeli Sawadogo, miongoni mwa wachezaji ambao pia naye ameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kile kinachodaiwa kwamba kiungo huyu ameshindwa kuendana na mfumo wa klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba watakwenda kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah the Magic. Mchezaji huyu ameshindwa kuendana na mfumo wa klabu ya soka ya Simba. Lakini katika eneo la mawinga hapo hapo, Taarifa zinadai kwamba Simba watakwenda kuachana na Pape Ousmane Sakho ama Peter Banda, mmojawapo lazima aachwe ili Simba iweze kusajili. Kwa hiyo hebu nenda eneo la comment, je, Simba wamwache Banda ama Pape Sakho? Hebu comment hapo eneo la comment, kwa upande wako unapendekeza nani aachwe katika wachezaji hao wadogo ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine Simba watakwenda kumwacha Nelson Okwa na Victor Akpan, ambapo wachezaji hao ikumbukwe wapo kwa mkopo Ihefu wakitokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwaacha katika dirisha hili kubwa la usajili.